Chezwa. Asante. Naomba tupige makofi mengi sana kwa ajili yake. Naona umeambatana na mama. Pendeza sana shemeji. Unamwangalia shemeji unaona ile nyimbo ya Manifongo. Ina shemeji inakuijia kichwani. Karibu sana.
Oh my gosh. Bwana baby huyu hapa serious jamani. Siko peke yangu jamani. Baby naomba usimame wajue nililia hasa. Sababu gani iliyopelekea nilie? Hebu can you come closer? Kama tumpigie makofi jamani. Wow. Ah. Asante. Asante. Unaona baby mwenyewe ukimwambia hata apunge mikono anatafuta ule mkono wenye pete ule ndo. Unajua pete ukija chukua, yani baby hata awe anapiga passport size. Akaambia so passport size watakuwa simame hivi. Ila bibi wangu Philomena akamwambia piga passport size anakaa. Hatari. Bwana nimefurahi sana serious kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye amefika hapa. Nimefurahi sana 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 sana. I enjoy kwa kweli kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika hapa. Sasa ngoja nivue nani? Miwani. Ah! Jamani wasanii waga wana kazi wale. Zile say yeah, kumbe anaona kama usiku wa manane hivi. Say yeah. Inakuwa mtu anajua kazi ya ulinzi. Yaani kwa nini ukipiga hivi kama watu hamna hivi unaona eh? Unaweza ukajikuta unafanya tukio lolote ghafla. Ukija mjini ndio mara kwanza kwanza fanya nani? Kama mwenge pale uonioni watu hivi. Unaweza ukajikuta unaenda hapo ghafla hao. Na pale unajua ndio sehemu pekee ukiwa hivyo yaani hiyo ndio sehemu pekee hata wewe una sauti nyembamba kama Wema Sepetu. Ukienda kwenye vyuo vyetu sisi vile vya kama ya sehemu kama Mbagala, unajua vile vyuo vile, yani mtu akiwa hata yuko chooni mnaweza mkawa mnaendelea kupiga naye story. Maana mlango umefikia hapa. Mlango umefikia hapa, alafu nani mlango I mean, ule mlango wake pale ni pazia ambalo komeo lake liko mdomoni. Yaani hapo unakuta mtu hata anapita anauza tu urembo, hata ki. Hata mtu awe na sauti nyembamba, unasikia tu ndio, nashukuru. Awe kule asikie, unasikia kuna mtu. Lakini zikiwa zile sehemu nzuri nzuri zile unakuta umeandika vizuri, ila ukitaka ujue kwamba zile sehemu za hatari, utakuta mule ndani kuna maonyo by utawala. Ukikuta mtu aliyeandika alikuwa na hasira, utasikia hivi, wewe ni mtu mzima, una na watoto wako, hebu jifikirie kwanza kabla ya kumwaga maji. Na kuomba mwaga maji. Wanasema nani hiyo? Ambaye ameandika. Sana, nasema leo nimefurahi sana serious kwa nani kwenye hivi jana wangapi walivaa nguo nyekundu serious? Kwenye Valentine Day. Mvae nguo nyekundu. Sema inabidi uangalie mwili. Maana kuna wengine akivaa nguo